Guys, my name is Irene Nekesa31. If you new here, yani mama yao kai jamani, napika kelele. Wacha niongee polepole. Sorry watu wa hey, so leo tumeshaingia kitchen kama kawaida guys. Watu wameshaniitisha wanasema, "Irene, kwani umeenda wapi?" Unajua tunakuanga na pilika pilika za hapa na pale, kupeleka mtoto shule, kurudi, siku unapata imeshaisha. So leo nimesema lazima niingie kitchen kama kawaida. Make sure guys umesha subscribe to Irene Nekesa 31, the best chief chef in the world. So leo nakuja na uniform ya Sasha Paradise manze jamani, ona Irene venye anakaa poa. Ah, nafikiria mama yao jamani, leo anakaa vizuri sana na uniform ya Sasha Paradise. Wako hapo na nyuki. Ukitaka kuenda ni place yenye unaenjoy na familia yako, place iko safi venye nilikuwa nimewaonyesha manze. So tunawapenda sana. Come to recipe ile ya leo. Leo tuko na nini? Tuko na kunde na si kunde tu. Guys, tuko hapa na mboga aina tatu. Tuko na kunde, tuko na mitoo. Hii mitoo. So unapatanga mtu namwambia tunatengeneza mrenda, anashindwa mrenda ni nini. So tukishamaliza tuko hapa chini na acha tuweke tu hapa niwaonyeshe mrenda. Kwani mrenda zenyewe nimeweka wapi jamani? So na pia tuko na nini na mrenda. Hii ndio inafanyanga mboga zinafanya nini, zina slap hivi. Unapika mboga unapata imetengeneza ile ya kunini, alafu unaika tu kwa ugali hivi unameza bila kutafuna. Hii unasapata ni mtu mwenye hana meno. So hii ndio mrenda, ama tunapikanga mboga zetu za kunde zile si mrenda ya Waluhya. Of course saizi nimesha introduce watu wote, tuko na Wakamba, tuko na Wakikuyu, tuna renda pamoja, yani tunakula mrenda pamoja na tukiwa pamoja na Raha Premium Kavaka Raha hapo kando. Manze, ukiwa na fishi yako, ukiwa na mala ina slap. Yaani acha nikwambie bila kupoteza time, mrenda tunatengeneza na nini? Tuko na recipe yetu hapa na tuko na njuku. Ukitaka mrenda ikuwe tamu, pia tuko na njuku. Hii njuku kaanga. So nataka kusichakua tu niangalie kama kuna uchafu, alafu nisioshe, nimalizie nikaange hapa. Ikishakauka tutatoa hii ngozi ikuwe white, alafu tufanye nini? Tu blend. So guys, hataki kupoteza time, tuende step by step niwaonyeshe venye tunapika nini, tunapika mrenda. So njugu zetu ndio hizo tumeshamaliza, na make sure chakula sikitoka sokoni lazima tu tuoshe. So una make sure unafungulia maji yako, alafu unasafisha vizuri. Bas. So tumeshamaliza hivyo. Ukishamaliza unakuja kuwekelea kwa wapi? Kwa moto ili sikauke. So tunachukua kiberiti yetu kama kawaida, alafu tunahakisha, alafu njugu tukiweka moto tunaweka moto kidogo kabisa. So una make sure unaweka kamoto kamesima, ndio siive tu polepole sikauke. Zikishakauka zinakuanga very yummy. Na juu sasa nitapakisha ile ya kukunywa nayo chai. Turungi jamani, inakuanga tamu. Lazima niweke ka salt, at least i taste inakuanga very very yummy. So make sure unaweka ka salt. Hizi njugu nasakaanga tu sikauke, utakuwa unakunywa na chai, utakuwa ukienda kwa ofisi hapo umepepa na kachai kako uko tu sawa. Pia ni chakula. Yeah, so ikiendelea kuiva hapa, turudi hii side nyingine tutengeneze mrenda yetu ikuwe tayari, tuanze kuipika sasa. Iko na kazi, wacha nikwambie, usipate unasema mi nataka kula mrenda. Iko na kazi lakini iko very very yummy. So unaitondoa, unatoa tu matawi one by one hivyo. Hivyo ndio mrenda sasa tunaitoa. Make sure unatoa matawi tu peke yake, kapichiti kasipitie, kwa sababu ikipitia hizi tu vichiti itakuwa unakula unapatana na hizi, lakini ukikula tu matawi peke yake unasikia tu ina slap peke yake. So guys, make sure umesubscribe. Tukiendelea unaendelea kaa hapo. Hii ni video ya tuseme 20 minutes tutakuwa tumeshamaliza kupika, haikai.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Nimeshatondoa, tunasiosha sikuwe safi. Mboga lazima uoshe sikuwe safi, ndio hizo. So una make sure ukiosha unatoa hiyo maji, alafu una rinse ya pili. Tuchukue sufuria hapa. Sufuria nazo mama yao na kuanga nazo, sufuria tuko nazo. So unaiosha, una make sure unatoa hiyo mchanga vizuri, isikuwe na mchanga. Naona hapa chini kuna mchanga, ndio hiyo. So una make sure una clean vizuri hii ikuwe safi, alafu unang'arisha mara ya pili kuwe safi kabisa. Sasa ukiangalia hapa kumeshang'ara, mboga zako zimeng'ara, unaona hiyo maji? Una make sure unatoa yote. Hii mboga ni expensive. Mkiiona hivi kidogo, hii mboga ni kama shilingi 100. So very very expensive. But nayo unasapata hivi inasakula na watu kama 100 kwa sababu ina slide. So unaekea mtu kanini ka one spoon hivi anakula ugali sahani mzima. So tumeshamaliza kusiosha mrenda. Mtu asiulize mbona uchakatakata. Kuna saa zingine kuna kunde ile inakuanga ngumu kabisa, ama unapatanga ya shamba imekaa sana ni ngumu, hiyo iko right kukatakata, lakini hii yenye nimetoa ni nyepesi, so haiwezi kaa kwa moto kuiva, itakuwa very very soft, itachinini yenyewe. So msishangae mbona nimeshika hii kitu, hii ni magadi. So unaweza tumia magadi ndio ikuwe hiyo soft, ama utumie carbon ile ya soda unaweza tumia hiyo, ama sisi kwetu nyumbani tunatumianga munyu. Mtu asiulize munyu ni nini. Munyu tuna peel hii makanda ya mandizi, alafu tunaikausha, tunaichoma. So hiyo chief tukiweka kwa moto, kwa kikombe yenye tumetoboa huku, tukiweka maji, ile maji itatoka pale ndani, ndio inaitwa munyu, tunapikianga hizi mboga. Lakini tu hapa Nairobi yenye nilikuwa nayo imeisha, so ndio ninatumia magadi. Magadi haikuangi mzuri sana, but kwa hizi mboga haiwezi kusumbua. Mahali kama kidheri ndio huwa inasumbua sana. Unapata mtu amechemsha kidheri, unapata watu wanaumwa na tumbo sana, lakini kwa hizi mboga ni njia ingine yake ya kupika. So natumia magadi na natumia small pinch, yani kidogo sana. Kidogo sana, ukiweka mingi itakuwa kali. So nimeifunga hapa vizuri ndio baridi isiingie. Unafunga kama mshosho. So usipofunga vizuri inaingia na baridi, ni kama magadi. So una make sure ni kadogo sana, si mingi. Hiyo imetosha, hiyo imeshatosha. Tukishamaliza hivyo tunaiekelea wapi? Kwa moto. So utaweka tu maji kidogo tuwekelee kwa moto, na hapa njugu zetu zimeshaiva. Nataka kusipili hiyo makanda nitoe, ama nitoe hizo nini ngozi yake. Imeshakauka vizuri. Naona tu kuna mtu hapo anataka kukula. So tukiweka hivyo tunaweka hapa, alafu tunaongezea tu maji kidogo kabisa, small water kidogo sana. Juu zenyewe ziko na maji yenye nimeoshea. Tunaziweka kwa jiko. Hiyo ni mresh. Jamani, aki ugali itaiva saa ngapi? So tunasiekelea hivyo, alafu tunatafuta kifuniko yake tunaifunika. Tunaifunika na hiyo hivyo, iendelee kuiva. Tunaipea a few minutes, itakuwa iko ready. So ile njugu unatoanga makanda hivyo, alafu unasiweka hapa.
Hapa kwa kino hapa hivi. So unatoa makanda, unachukua zenye hazina hivyo hivyo, unasiweka wapi hapo. Ukimaliza unatumia hii kukonga, ama unaweza tumia blender, any you want. So unaikonga tu polepole ukiimba. Kuna mtu anataka niimbe wimbo, lakini sasa sina wimbo jamani, msimni support nitoe wimbo, at least nikuwe nawaimbia wimbo yangu tukidansi tu hapa hivi kwa kitchen. Yani tuna dance tu tukipika. So tunaiponda, inapondeka. So ndio hiyo inapondeka, ndio hiyo vizuri tena sana. Njugu zetu venye zinakaa zimeshagwa na mashini. Ona, ni hivyo tu, unafanya tu hivi. So tukiendelea hivyo, tuko na kitunguu yetu iko hapa imeshaiva na mboga zimeshaiva. Mboga zetu zimeshaiva ziko mbili. Hey, hii mboga yani nakwambia inakufanga kukufa. So tunaekelea hapa kitunguu yetu iive ikuwe brown. Naweka na tumafuta kidogo. So ikiendelea hivyo, yani ukiona mboga yangu utashangaa ilikuwa mingi na ikakuwa kidogo, but hii mboga inasakula watu wengi sana. So wacha tuende final result, alafu niwaonyeshe venye tunakula na ugali. We nikiongea iko tu hapa. So kitunguu yetu imeshakuwa brown. Make sure unaweka ka salt tu kidogo. Kumbuka si kuweka ka salt, na pia hiyo nini makadi na kuanga na some chumvi chumvi. So make sure unacheza na ka salt kidogo ndio isikuwe more. Alafu unachukua mboga zetu unasieka. Niliwaambia aje hizo mboga zenyewe tutazikata, ona vile zinakaa. Unaenda kwa hoteli wametengeneza mrenda, unashindwa wameitengeneza aje. Ehe, angalia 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 angalia. Woo! Nasikia mate inatondokako kidogo. So ukiwa na njugu yako ndio hiyo hapo hapo tunaiweka. Kwani imekwama ndani? Tutoe extra ile iko hapo ndani imejificha. So tunaiweka hivyo, alafu tunachanganya. Hii njugu inafanyanga mrenda inakuwa na more tasty, inakuwa very yummy. Uto tunjuku. Kwanza watu wengi sana wanapendanga tukiwa na uto particles twa njugu kidogo kidogo, uto tunakuanga yani tamu sana. Ehe, tukishamaliza hivyo juu imeshakaangwa na hakuna maji tumeweka ingine, punguza moto iive tu polepole. Ikiendelea hivyo, tunachukua nini? Tunachukua maziwa. Ndio hii maziwa yetu, alafu unaikata vizuri, unaweka, unapima kiasi, usiweke mingi ipite, inafaa kukua tu kidogo. Unaiangalia penye iko, uone kama utaongezea ingine kidogo ama uache. So tunaona ni kidogo kidogo, kwa sababu inafaa ichemuke vizuri. Sasa naongezea kidogo hivyo, alafu sasa iive. Hey, sasa nikwambie hapa ndio utamu iko. Unaiacha inachemuka na moto kidogo sana, iive tu polepole, kwa sababu maziwa iive. Njugu imeshaiva tayari, tulikuwa tumeshakaanga. Hii tunaiacha inachemka ina few minutes, like 5 minutes itakuwa iko ready, alafu una serve na ugali yetu jamani. Hey! Hey! Ona mboga zetu venye zimekaa, zimeshaiva, ziko sawa, haziko na maziwa mingi, iko tu kidogo kiasi tu. Njugu zinaonekana hapo ndani.
na mboga zinaonekana. Ona venye zinakaa. So guys, ni kukaa chini ama ni kuwekelea ugali yetu tuweke kando. So mboga zetu zimeshaiva, tunaekelea ugali, na ugali si ugali tu bali ni Raha Premium Kavagara. Jamani, mko wapi? Tunakula tu hii ugali ikiwa moto moto na hizo mboga venye mko wapi? So maji haraka haraka tuende. So maji yetu imeshachemuka, maji ugali inakimbia mbio. Unajuanga life ya kuishi na watu wawili kwa nyumba hainanga mambo mengi, hainanga pressure, eh? Ugali tunapimanga na hii kikombe, alafu maji tunapima vikombe 2.5. Hakuna kuongezea, hakuna kuondoa. Nikipata Joshua amepika ugali mingi natopoa sufuria, tunachuanga ratio inakaanga hapo. So tunaweka kaunga, na nilisema unga ya Raha Premium unawekanga kidogo, alafu unaikoroga ikiwa soft soft, usiweke ikiwa ngumu. Unga safi, unga white. So unaenda ukiongezea kidogo kidogo hivyo. Hiyo kuruka sasa ndio inaniogopesha. Nakwambia chief chef anachomekanga mikono, lakini tumeshazoea. So unaweka tu kidogo hivyo, unapima. Hii Raha Premium lazima upime. Watu wananiambia oh, ugali sijui nini. Unga lazima upike, kwa sababu hii usipoipima itakauka, kwa sababu unga yake iko strong. Lazima uipime kabisa. So nikiangalia hivyo, so unaanza kuifinya polepole iive ikuwe soft hivyo tu, polepole tu. Ona, hey, moto nayo inanichoma jamani. Hey, nipunguze hii moto, ni mingi hey. Yeah, so hivyo alafu unaifinya ugali, lazima uifinye vizuri iive ikuwe soft. Alafu hiyo manini, hiyo mamawe, si mamawe ile inakuanga imeshika unga unga itoke yote. Ukishaifinya hivyo iishe, unaiweka hivyo, alafu inaiva tu polepole bila stress. Ugali soft, ugali nyororo.
Say what you wanna say to me now.
Ugali yetu imeshaiva. Acha nikwambie Mluhya, usipoona sufuria imeiva, hadi iko brown, hawezi mzee haezi amini ugali imeiva. Lazima uipike iive vizuri. Ona hiyo ugali venye imeiva, very very soft. So tukimalizia unafanya hivi. Hey. We. Ona venye imeiva sasa. Wacha nilete mboga zangu kuwarm na tuendelee sasa. Hey. So mboga zetu zimeshakuwa moto. Hey. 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 So guys, wacha tupakue tuweke kwa sahani kwanza niwaonyeshe venye watu hukula. Watu wananiulizanga mrenda ni mboga gani? Najuanga nikishamaliza kukula hii ugali nimalize, kuna mtu order itatoka Amerika aseme mama yao nitengenezee zile mboga. Unaona sijaweka mrenda mingi, iendi sana. Alafu ukiangalia maziwa yake ichaonekana ati ni mingi supu, hapana. Zinakaa iko tu hivyo, unasasafu ukiwa na fish hapa, alafu mala pia unaweka hapo kando. Ugali yetu nimeshaipika nikasema nifunikie isikuwe baridi. So inaendelea kukua tu moto hapo. Jamani. Oh my goodness. Kati hiyo video yako kwa sababu ya we. Karibuni lunch, karibuni lunch, lunch time ya yetu. So Raha Premium Kavagara jamani, ndio hiyo ugali yetu iko safi, iko ni moto, ni moto sana. So guys, yani unaona very simple.
Ni kuenda tu kutafuta matawi tu ya mrenda, mito. We story imeshaisha. Hakuna kutafuta nyama, hatutajipea pressure na nyama. Uko tu sawa. Aki ni moto, ni hot. Nikwambie hizi mboga hautafunangi kama hauna meno. Hii ndio kila kitu. Ugali ni moto. Mmesubscribe kweli jamani? Simsubscribe please. Mama yao the best chief chef.